Hapa ni nyumbani pa Mama Ann Mbwera ambako jamaa huyu kwa jina Frank Adriano Machisu anapata hifadhi ya muda baada ya babake Lindsay na Adriano Machisu kutoweka yapata miaka 6 iliyopita, huku shamba lao la kipekee likitwaliwa.
Huyu mtu alitoka na mzee na ikakaa muda. So baada ya kurudi ndiye akarudi akasema shamba nimenunua kutoka kwa mzee, na ilhali mzee mwenyewe haonekani, na yeye ndiye alikuja akatoka akaenda naye. So wakati mimi nilirudi kuja kuulizia vile ilikuwa, aliniambia shamba nimenunua kwa mzee. Kumuulizia mahali penye mzako, alitupeleka pale mahali ambapo mzee akaingi. So tulifika huko na askari, ndio akakuja hapo, akakuja akanishika mimi kuwa mimi ndio niko na makosa, tumewapeleka mahali ambapo ni wrong, ilhali yeye ndiye alitupeleka kuonyesha ati mzee anaishi hapa na hatukumpata.
Juhudi zake za kutafuta usaidizi kutoka kituo cha polisi cha Shisasari hazijazaa matunda, kwani maafisa wa polisi wanadaiwa kumuitisha hongo ya shilingi 50,000 ndiposa aweze kusaidiwa, ijapokuwa hadi sasa hajaweza kupata fedha hizo.
Wakati nilikuja nikaenda Shisasari kuripoti, but sikufanikiwa. Nilikuja nikaambiwa lazima utoe shilingi 50,000, but ambazo mimi sikuwezewa kuzifata. So baada ya muda ndio jamaa akakuja na wale maaskari ambao waliniitisha hongo ndio wakanishika.
Ann Mbwera anaeleza kuwa juhudi za kumshawishi bwenyenye anayedai umiliki wa shamba hii kuhusisha familia zilimzalia kichapo kikali zaidi.
Hao watu wenye wanakutanganya ununue hii shamba, shamba iko na watoto wake. Watoto wenyewe wako. Alisikia kama nimemwambia mbaya, mpaka kuna siku ambaye amenipika hapa chirali kwa hapa. Chukumkatasi hii shamba yenye unachukua saa hii itakuletea shida nyumbani. Sasa huyu mtoto anahangaika tena anarudi hapo kwangu. Na saa hii ako na watoto mbili na bibi na mimba. Nitawapeleka wapi mimi?
Kwa sasa familia hii inatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia kurejesha shamba lao, huku wakitoa wito kwa yeyote aliye na taarifa kuhusu aliko baba yao kuwafahamisha.
Hapa ndio mahali penye kuna makaburini ya babu yangu, ile ni ya nyanyangu. Hii ilichimbuliwa but sasa unajua hawakufikia kwa sababu ya simiti. Ile yenye ambayo ilifanikiwa kufika ni ile, but walikuwa wanaelekea kufika kwa watu. But sasa hawakufanikiwa sababu watu walisikia nduru na wakakuja na watu wakatoroka. Yeah. Sasa mimi chenye naomba serikali nisaidie kwa sababu hii shamba mimi siwezi nikakuja hapa nifanye shughuli yoyote. Sababu ukiona pale kuna nyumba yangu ya kwanza ilijengwa ikapomolewa na nilikuwa nimeweka mabati, nilikuwa shatayarisha kila kitu. So nikakuja niliweka hapa mwezi wa tano, mwezi wa tatu kufanya iwe tu kama temporary, but nikapata tena imepomolewa. Nilikuwa nimeweka mabati, akakuja akang'oa mabati na akasema hapa hakuna nini, hakuna kujenga. So mimi naomba serikali nisaidie. Huyu mtu ashikwe aweze kupata babangu, ndipo tujue ukweli uko wapi. Kama alikufa watu waambie alikufa, mimi waniletee mwili nizike. Hiyo tu.
Ni kilio cha familia hii ambao wanasema baba yao mzazi alitoweka na jamaa huyu ambaye amerudi hapa na kuchukua umiliki wa shamba hii na kuacha hoi. Nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Mulindi Kerry.